Maashara alikhwa wal akhawat, baada ya sana kumshukuru Allah tabaraka wa taala na rahma nyingi sana tukimwombea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wasieni na sana nikijihusia nafsi yangu kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lianna Allaha ma'a alladhina taqaw walladhina hum muhsinun. Siku zote Mwenyezi Mungu uko pamoja na wacha Mungu, na Mwenyezi Mungu huwapenda wanadamu wenye tabia ya kufanya wema. Allahumma ja'alna minal muttaqina almuhsinina ya Rabb. Unwani ya khutba yetu leo ni dhikri kubwa sana, dhikri kubwa sana, na dhikri yenyewe ni la haula wala quwwata illa billah. Hii ndio unwani ya khutba yetu ya leo, na Mwenyezi Mungu atupe taufiki inshallah. Imethubutu kwa hadithi nyingi zilizo sahihi kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kana yaamuru ummatahu bil ikthari biqauli la haula wala quwwata illa billah. Hadithi sahihi nyingi zimethubutu kwamba Mtume alihimiza sana sisi ummati Muhammad dhikri hii tuwe nayo sana katika maisha yetu, na dhikri yenyewe ni la haula wala quwwata illa billah. Waislamu watukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye dhikri hii atuonyesha mambo makubwa sana. Kwanza, ukisema la haula wala quwwata illa billah, maana yake ni kwamba hakuna anayeweza kuniondosha mimi kwenye hali akanipeleka kwenye hali ingine isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Kwa sababu pengine twaisema tu la haula wala quwwata illa billahi, huwa hatujui twasema nini. Nieleweni vizuri sana, ni dhikri watu wengi wanaijua, lakini utamsikia mtu pengine akisikia jambo la kustajabisha, jambo la ajabu, la haula wala quwwata illa billah, yani tumeifanya kama mazoea, unasikia? Au pengine mtu akiona jambo ambalo kwamba la kufurahisha acheka, la haula, na huku yacheka. Lakini maana ya dhikri hii ni kwamba la haula wala quwwata illa billah, hakuna anayeweza kuniondosha mimi kwenye hali fulani akanipeleka kwenye hali mzuri zaidi isipokuwa ni wewe Allah tabaraka wa taala. Hii ni dhikri kubwa sana. Ndio ukaona sheria yetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha tukisikia adhana, ukisikia hayya ala sala, hayya ala sala, tutasema nini? La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Ikisema hayya ala alfala, hayya ala alfala, tutasema la haula wala quwwata illa billah. Muadhini anaposema hayya ala sala, hayya ala sala, haya tokeni popote mulipo mufike msikitini muje muswali. Hii ndio maana yake. Hayya ala sala, haya Waislamu, haraka acheni shughuli zenu zote muje msikitini muswali.
Hayya ala alfala. Haya Waislamu, acheni mambo yote yenu ya kidunia, muje mupate kufaulu baada ya nyinyi kuja kutekeleza ibada ya faradhi. Sasa ikiwa twaitwa na Mwenyezi Mungu kwenda msikitini, kwenda kuswali na kwenda kunali saada kwenye ile swala, tumeamrishwa tuseme la haula wala quwwata illa billah. Yani hakuna ambaye kwamba ataweza kunitoa mimi kwa ofisi yangu niende msikitini nikaswali isipokuwa ni nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio tukaambiwa ukisikia hayya ala salah, hayya ala salah, sema la haula wala quwwata illa billah. Nataka kuufikia msikiti, lakini hakuna mwenye nguvu za kunipa mimi uwezo wa kutoka nyumbani kwangu mpaka msikitini, wa kutoka ofisini kwangu mpaka msikitini, na popote mpaka kuufikia msikiti, isipokuwa ni nguvu za Allah tabaraka wa taala. Na hakuna atakayenifanya mimi niache shughuli zangu za kibiashara au niache maskani au nimwache mke wangu na watoto wangu nikimbilie msikitini kwenda kuswali, isipokuwa ni taufiki ya Allah tabaraka wa taala. Ndio kaona sisi tukiitwa kwenye sala, hayya ala sala, hayya ala sala, hayya ala alfala, hayya ala alfala, twatakiwa tuseme la haula wala quwwata illa billah, kwa sababu kutoka nyumbani kwako kuja msikitini si nguvu zako. Waweza ukatoka waja msikitini na msikitini usifike mpaka Mwenyezi Mungu apende, mpaka kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Kutoka ofisini kwako kuja msikitini si nguvu zako wala si ujanja wako, ni la haula wala quwwata illa billah. Hadithi iliyoko kwenye Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim, hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari asema tulikuwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja, akanambia, ya Aba Musa al-Ash'ari, ala adulluka bikanzin min kunuzi aljannati, kwa nini sikupi dhikri ambao kwamba dhikri hiyo ukishikamana nayo wewe kwa rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utaweza kuinunua pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini sikufundishi dhikri ambao kwamba utakaposhikamana nao dhikri hiyo itakutoa kwenye mambo mazito mazito na itakupeleka kwenye mambo mepesi hapa duniani na kesho akhera? Abu Musa al-Ash'ari akamwambia Bwana Mtume sallam, wama huwa ya Rasulullah, ni dhikri gani kubwa hiyo? Mtume akamwambia, kithirisha kusema la haula wala quwwata illa billah. Hakuna anayeweza kuniondosha mimi kwenye hali nilionayo akanipeleka kwenye hali ingine mzuri zaidi isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio sheria imetuamrisha dhikri hii tukithirishe, kwa sababu kila mmoja ana shida zake na kila mmoja ana matatizo yake. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye huu ulimwengu amekupa mtihani wa magonjwa yanakusumbua, yanakupa tabu, kithirisha kusema hakuna anayeweza kuniondosha mimi kwenye dhiki hizi za magonjwa nilionayo kunipeleka kwenye afya isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. La haula wala quwwata illa billah. Tumezungukwa na mitihani. Leo mwanadamu wawezekana kwenye huu ulimwengu ukawa umesongwa na madeni, Umesongwa, umefika za hapa na madeni unadaiwa, na hakuna mtihani katika ulimwengu, katika mitihani mikubwa, miongoni mwa mitihani mikubwa katika ulimwengu ni mwanadamu kuwa na madeni ya watu. Leo yawezekana ukawa katika mbio zako ukawa una chungu za madeni unadaiwa, wataka kutoka kwenye mafundo na visongo vya madeni na huna namna ya kutoka. Kithirisha la ilaha la haula wala quwwata illa billah. Mwambie Mwenyezi Mungu, hakuna alona uwezo wa kuniondosha mimi kwenye hizi dhiki za madeni nilizo nazo, akanitoa kwenye mafundo haya na kwenye visongo hizi, isipokuwa ni wewe Allah tabaraka wa taala. Ni mujarrab. Ndugu zangu wema katika imani, leo kwenye ulimwengu tulionao tuna mitihani ya watoto. Mwenyezi Mungu atuongozee ya Rabbal Alamin, watoto wa kiume na wasichana wetu, Mwenyezi Mungu awaongoze. Leo ukawa unaweza ukawa uko na watoto karibu 7 wa 8, wakawa wote ni mitihani, ikawa ni balaa tu nyumbani, ni mitihani tu nyumbani. Wallahi, ukitoka nyumbani kwako leo, weka nia, azma kubwa, ukithirishe la haula wala quwwata illa billah, ukiamini ya kwamba hakuna mwenye uwezo wa kuwatoa watoto wangu kwenye mitihani walionao na upumbavu walionao na hatari iliyowakabili, hakuna mwingine ya Rabbi isipokuwa ni wewe. Nakwambia Mwenyezi Mungu atatatua kila kitu. Kwa nini? Kwa sababu fawadhta al-amra ila Allah tabaraka wa taala, kwa sababu mambo yako yote umemuatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aweza ukawa ni mke nyumbani, mitihani hii yawapata wengi. Tuweza kawa na mke nyumbani, mwanamke ampatabu, mkorofi, hataki kuswali, hataki kusoma Qur'ani, hataki chochote yeye cha dini, yeye dunia na dunia naye. Na si mwanamke peke yake, na huenda pia wewe mwanamke ukawa umepata mume jipumbavu pumbavu, halitaki swala, halitaki kufunga, yeye ni tembo, ni miraa, ni mibangi, ni halagao za kila sampuli. Wallahi wewe mwanamke, simama usiku kisha ulete hii dhikri kwa nia ya Mwenyezi Mungu amuongoze mumeo. Umwambie Mwenyezi Mungu, ya Rab, mume wangu ni mitihani hii nilionao ya Rab, na hakuna mwenye kumuondosha kwenye mitihani ya bangi na kwenye mitihani ya marungi na kwenye mitihani ya tembo na kwenye mitihani ya uzinifu na kwenye mitihani ya kila sampuli ya Rab, hakuna mwenye kuweza kumuondosha mume wangu kwenye mitihani hii isipokuwa ni wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuomba umuondoshee mitihani hii nami nipate salama nyumbani kwangu. Na wewe mume hivyo hivyo, kithirisha la haula wala quwwata illa billah. Ikiwa una mke wa kusumbua nyumbani kwako, mwanamke hasikii, mwanamke fidhuli, mwanamke mwenye tabu, mwanamke hataki kusikia la dini, wewe usifukuzane na yeye tu, ngumi ngumi, iteke iteke. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwambie ya Rab, la haula wala quwwata illa billah, huu mke wangu unipa taabu mimi ya Rab, nami nampenda ya Rab, na kuomba Mwenyezi Mungu, hakuna yoyote mwenye kumuondosha kwenye mitihani hii alionayo akampeleka kwenye mitihani mingine, kwenye mahala pazuri zaidi alipokuwa, isipokuwa ni wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Habaib, tuiangalie hadithi ya Abul Ayyub al-Ansari, hadithi sahih.
Abul Ayyub al-Ansari ametupokelea hadithi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema Abul Ayyub, siku ambayo kwamba usriya bin nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku ile mtume alipopelekwa Isra na Miraj. Subhana alladhi asra bi'abdihi layla min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawla. Abu Musa Abu Ayyub al-Ansari atuambia siku ile mtume alipopelekwa mbinguni Lailatul Isra, laqiya Khalil ar-Rahman Ibrahim alayhi salam, mtume alikutana na Nabiyullah Ibrahim alayhi salam. Wa kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi bisuhbati Jibril, na mtume alikuwa amefuatana na Jibril, wanakwenda al-Isra wal Miraj, wakakutana na mtume Ibrahim alayhi salam. Nabiyullah Ibrahim alayhi salam saala Jibrila, man ma'aka ya Jibril? Mtume Ibrahimu akamuuliza Jibril, ni nani huo uliyefuatana na wewe ewe Jibril? Umefuatana na kiumbe gani? Jibril akamwambia, hadha Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, huu niliyefuatana naye ni Sayyidil Mursalina, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jibril, Ibrahimu akamwambia Jibril, ni Muhammad, ni Muhammad. Mtume Ibrahim akamwambia Bwana Mtume sallam, ya Muhammad, ewe Mtume Muhammad, nisalimie sana ummati zako. Subhanallah, tumesalimika ya Nabiyullah Ibrahim alayhi salam, tumepata salamu. Amwambia nisalimie sana umma wako, kisha waambie fa'amuruhum bighirasil janna, waambie washikamane na dhikri ambayo kwamba itawatoa kwenye mateso ya duniani na kesho akhera waipate pepo. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, mal ghirasul janna ya Rasulullah, ni dhikri gani kubwa hiyo washikamana nayo? Ibrahimu akamwambia, waambie ummati wako washikamane na dhikri ya la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Waislamu, hali hizi tulizo nazo, hebu jaribu, mimi nakwambia, hebu jaribu uwe na imani ya kisawasawa kwamba mimi kwa dhikri hii mambo yangu yatatatuka. Billahi alaika, utaona vile mambo yanavyokwenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha kharaja ahadukum min baitihi faqala bismillah la haula wala quwwata illa billah, anapotoka mmoja wenu nyumbani kwake, akitoka tu akasema bismillah la haula wala quwwata illa billah, natoka kwa jina la Mwenyezi Mungu na hakuna mwenye kuniondosha mimi kwenye hali niliyonayo akanipeleka kwenye hali mzuri zaidi isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Mtume asema latoka jawabu kutoka mbinguni kwa malaika. Mwenyezi Mungu awaambia malaika, mwambieni huo aliyesema bismillah la haula wala quwwata illa billah, mwambieni kufita wa uqita wa hudita. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Ambiwa mwambieni ya kwamba kufita, ushatoshelezwa, ushatoshelezwa, ushahifadhiwa, ushahifadhiwa, ushaongozwa, ushapewa unalotaka. Ndugu zangu wema katika imani, ambiwa malaika, mwambieni alisema hivi, kufita umetoshelezwa, utakacho utakipata. Waukita, toka nyumbani kwako ukiwa uko kwenye hifadhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wahudita, na umeongozwa, kila utakalolifanya litakuwa la kheri. Subhanallah. Kwa kalima hii Jumlatain, la haula wala quwwata illa billah. Wewe ukisema la haula wala quwwata illa billah, anta mahfudhun min qibali llahi tabaraka wa taala. Wewe jua umetoka nyumbani umehifadhiwa na Mwenyezi Mungu. Idha kana Allahu ma'aka faman alaik, idha kana Allahu ma'aka faman alaik, ikiwa Mwenyezi Mungu uko na wewe, ni nani atakayeweza kukudhuru? Ndugu zangu wema katika imani, hakuna. Ndio mwanadamu anatakiwa akitoka nyumbani, tena haswa kwa masiku haya tumekabiliwa na hasadi nyingi, tuna mitihani ya hasadi sana tena sana sisi Waislamu. Kuna ambao kwamba wamepigwa na hasadi wao, wanapigwa na hasadi watoto wao, wanapigwa na hasadi familia zao, wanapigwa na hasadi katika biashara zao. Hasadi zimekithiri tena haswa sisi Waislamu kwa Waislamu. Muislamu aweza tu akamuona mwenzake tu akatamani ile neema alionao mwenzake iondoke, akose yeye, akose na mwenye neema. Hii ndio hatari tulionao sisi, ndugu zangu wema katika imani. Ndugu zangu wema katika imani, mtu aweza kumuona mtoto wako, akamuona mtoto wako masha Allah, mtoto masha Allah, mutamassik bidinihi, ameshikana na dini yake sawa sawa, mwana mwenye mwelekeo sawa sawa, akapigwa hasadi tu, siku mbili tatu, wasikia mwanao huvuta bangi, hula miraa, hunwa tembo, watafuta ilikuwaje? Kumbe ni hasadi tu mwana imempata. Ndio nawaambia wafundisheni watoto wakitoka nyumbani watumie dhikri hii sana, dhikri hii sana, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Mwisho, ndugu zangu wema katika imani, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia Muislamu akitoka nyumbani akisema la haula wala quwwata illa billah, Mwenyezi Mungu husema aslama abdi waftakara ila Allah. Ukitoka nyumbani ukisema la haula wala quwwata illa billah, au ukikithirisha hii dhikri la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, Mwenyezi Mungu hufurahi, kisha husema aslama abdi waftakara ila Allah, mja wangu amesarenda kwangu mimi, amekubali kwamba hakuna Mungu isipokuwa ni mimi. Waftakara ila Allah, na ametambua ya kwamba yeye ni fakiri mbele yangu. Subhanallah. Ndio wanazuoni wakasema dhikri hii inakufanya wewe ikiwa una kibri uache kibri, ikiwa una kibri uache kibri, kwa sababu umesema la haula wala quwwata illa billah. Dhikri hii inakufanya wewe ikiwa ni mtu wa madhahir, wewe ni mtu wa kupenda kujionyesha kwenye mambo yako, mtu wa kupenda maringo, mtu wa kupenda kujulikana, unalofanya ujulikane, unalotenda ujulikane. Ukikisirisha hii dhikri la haula wala quwwata illa billah, wajiona wewe si chochote mbele ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa una nguvu utajiona huna nguvu, ikiwa una mali utaona mali haya si yangu, alonipa ni Mungu tabaraka wa taala. Ikiwa una hicho, una ilmu, utaona ilmu hii nimepewa na Mwenyezi Mungu. Yani ukikithirisha hii dhikri, wanazuoni wasema inakuhifadhi wewe na kudanganywa na dunia na kudanganywa na kila ulicho nacho katika ulimwengu, kwa sababu umekubali ya kwamba mali nilionayo si werevu wangu wala si akili yangu wala si kusoma kwangu, ni nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watoto nilionao si uhodari wangu, ni nguvu za Mwenyezi Mungu. Nyumba nilionao nimepata kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Mke, watoto na hiko na hiko na hiko, na kufanikiwa kwangu kote hapa duniani na kesho akhera si uwerevu wangu, bali ni nguvu za Mwenyezi Mungu. Wanazuoni wasema dhikri hii inakuondosha na kibri, inakuondosha na riaa, Inakuondosha na maringo, unakuwa ni mtu kila unalolifanya walifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisail mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ibadallah, ittaqullaha tabaraka wa ta'ala wa laqad faza almuttaqun. Laqad wasafa Allahu tabaraka wa ta'ala nabiyahu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam faqal inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ndugu zangu Waislamu, tutukueni tabia ya kubadilika. Lile unaloambiwa kwenye siku ya Ijumaa, jaribu kulitekeleza nyumbani kwako na familia yako. Haya ndio malengo ya sisi kuwekewa siku ya Ijumaa. Ile message fupi unaoipata, jaribu kuifanyia implementation nyumbani kwako na watoto wako. Kama hii dhikri leo ambao kwamba umeipata, jaribu hii dhikri itumike nyumbani kwako wewe na watoto wako na familia yako, ili upate kuona mabadiliko yatakayotokea nyumbani kwako. Tusiwe sisi kila siku Ijumaa ni kuja kuswali tu na kutoka kwenda kula tu. Eo Njuma wendao haya, ukisha khutba wenda kupiga mtee. Eo Njuma umepiga kofia yako piga. Si hiya, ni kwamba tukija ile message fupi tutakaoipata itumike na itubadilishe. Kama hii dhikri kubwa leo ambao kwamba tumeipata, tujaribuni tuitumie. Itumie ofisini kwako, nyumbani kwako, garini mwako, maskani kwako, ukikaa na watu wako, jaribu kuitumia hii dhikri, kisha uangalie mabadiliko yatakayotokea katika maisha yako. Allahumma ardha anil khulafa'il arba Abi Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa ansairi sahaba ajmain. Allahumma fil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum ya rabbal alamin. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Aqimis salam.